Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na hii ni stori kutokea mahakama hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Naitwa Mika Ndaba. Baada ya kusota korokoroni kwa takriban ya mwaka mmoja, hatimaye ofisa programu wa kituo cha sheria na haki za binadamu Tito Magoti pamoja na mwenzake Theodore Gian mwenye umri wa miaka 36 ambaye ni mtaalamu wa mifumo ya kompyuta wameachiwa huru baada ya kulipa fidia ya shilingi milioni 17. Wawili hao wameachiwa huru baada ya kuhukumiwa kulipa fidia hiyo ya shilingi milioni 17 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo iliwatia hatiani kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Janet Mtega baada ya washtakiwa hao kukiri mashtaka yao kwa DPP. Mbali na kulipa fidia hiyo, mahakama hiyo pia imewahukumu adhabu ya kutotenda kosa lolote la jinai kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia hii leo. Hakimu Mtega amesema kwamba mahakama hiyo imewatia hatiani washtakiwa hao kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu, ambapo katika nukuu yake amesema ya kwamba washtakiwa wametiwa hatiani kwa kosa la kuongoza genge la uhalifu wa kupangwa, hivyo mnatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 17 kama fidia kwa serikali. Kabla ya kutolewa kwa hukumu hiyo, wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni alidai ya kwamba kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya uamuzi kutokana na washtakiwa kukiri mashtaka yao. Wawili hao walifikishwa kwa mara ya kwanza katika mahakama hiyo Disemba 24 ya mwaka 2019 ambapo walidaiwa ya kwamba kati ya Februari mosi na Disemba 17 ya mwaka 2019 jijini Dar es Salaam na katika maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi ya Tanzania, mshtakiwa Magoti pamoja na Gian na wenzao ambao hawakufikishwa mahakamani walishiriki makosa ya uhalifu wa kupanga kwa kumiliki programu za kompyuta iliyotengenezwa mahususi kwa ajili ya kufanya uhalifu na kupelekea kujipatia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 17. Kwa mwendelezo na stori kali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu, Mika Ndaba.